Sasa Msomali nikaanza kuongea na yeye, akaniambia yeye, mimi nimekuja kukata makaa. Sasa nikauliza, unakuja kukata makaa kijeka ya nani? Huku ni kwa watu. Umeuliza nani? Umeona chief? Mwali akasema hakuona mtu, hakuona yoyote. Sasa nikamuuliza, na sasa walikuwa wanaenda kukata wapi? Hapo hapo nikawauliza kitambulisho. Nikiuliza kitambulisho, Waria amesema yeye hana kitambulisho, hana chochote. Huyu mwingine akasema hana kitambulisho. Hapo mimi nikaona hao watu ni wale wachukiwa wa Kamiti. Ile officer nilikuwa na yeye anaitwa Chalo Mwecha. Mimi mwenyewe nikatoa pingu kwa mpuko, nikamwambia weka huyu. Hao watu wameamuka sibiti na kila mtu alikuwa anataka kukimbia. Sasa sisi tukaanza kung'ang'ana na hao watu. Chalo akaenda kung'ang'ana na huyo Waria, mimi naenda kung'ang'ana na huyo Mtulukana. Mimi Chalo ameenda akaponyokwa na huyu, mimi nikashikana na huyu mpaka nikamwangusha. Mpaka Chalo akakuja, tukasaidiana tukaweka yeye pingu. Alafu tukamkalisha chini. Sasa tukamkalisha chini, tumemuuliza maswali mingi. Akatuambia ye hawa ni wale watu wametoroka Kamiti.
Au wakakubali.
Akakubali huyu mmoja. Na akaniambia walikuwa watatu. Sikuwa ninaona huyu mwingine. Nilikuwa ninaona wawili. Sasa akaniambia huyu mwingine ako hapa na anaendea maji. Wakati mimi ninaanza kufanya upelelezi hapo, ndio nimeona huyu mwingine amechomoka chini ya miti. Nikajua kwamba ni watatu. Sasa ndio hapo nimeoza, nimechukua simu nikapigia jamaa mwingine anaitwa Deto, ako na Probox. Nikamwambia Deto, kuja hapa unisaidie tafadhali. Na hiyo wakati nikapigia OCS Nu na nikapigia OCPD Mwingi East. Nikawaeleza kwamba wale washukiwa Kamiti nimewashika. Sasa hawa ofisa wengine yangu, sasa nikisema hivyo nikaambiwa huyu apelekwe hapo Kamuluyuni. Sasa nikapeana huyu amepelekwa Kamuluyuni na hiyo gari ya Deto, nikapeana askari wawili waende wakamlinda hapo.